Okay, hii ni DTech na mimi ni Shedy Classic ambaye nakuletea tutorial mbalimbali. Leo nakuletea tutorial ambao kwa namna moja au nyingine ukifuatilia unaweza ukawa ni moja kati ya watu ambao ni producer wazuri. Kwa hiyo tunaenda kwa hatua baada ya hatua. Na hii ni hatua namba 1. Hatua wewe unaofuatilia tutorial zangu basi moja kwa moja andika hatua namba 1. Wewe unaojifunza kupitia tutorial zangu, andika hatua namba 1 ya matumizi ya Cubase. Hatua namba 1 ya matumizi ya Cubase. Kwanza kabisa nitaanza kufungua Cubase yangu. Hatua namba 1 ya matumizi ya Cubase, mimi nitaanza kufungua Cubase. Nitaanza kufungua Cubase. Tutasubiri kidogo kutokana na urani, kwa baada ya dakika chache itakuwa tayari. Fuatilia sana hizi hatua ndugu mtazamaji, kwa namna moja au nyingine inaweza ikakufanya ukawa ni moja kati ya producer wazuri sana. Lakini ushauri wangu ni kwamba fuatilia kila hatua, usiache hata hatua moja. Na tutakuwa tunarusha hatua 5 za Cubase. Baada ya hatua 5 za Cubase tutarudi tena kwenye FL Studio, tutarusha hatua 5 za FL Studio. Baada ya hapo tutarudi kwenye Cubase, tutarusha tena 5. Baada ya hapo tutarudi kwenye FL Studio, tutarusha tena 5. Na program zipo nyingi, kuna FL Studio, kuna iZotope, kuna Photoshop, kuna Premiere, kuna Rogo Creator na Sony Vegas. Kwa maoni yako tunahitaji ujifunze nini? Nitumie hapo kwenye comment, mimi nitajua nakusaidiaje, au ingia moja kwa moja kwenye inbox yangu. Kama ifuatavyo. Cubase inafunguka kama hivi unavyopata kuiona. Hii ni frame ambao frame hii kama unavyopata kuiona ina tools mbalimbali ambazo tools hizi zinatumika kwa namna moja au nyingine kutusaidia kuandaa mziki au kufanya kitu shortcut. Kwa mfano nahitaji kufanya mastering, yenyewe tayari imetupa shortcut ambazo tuna option mbili. Tuna kitu kimeandikwa Cubase 5 mastering setup, lakini tuna stereo mastering. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya tools ambazo kadri tunavyoenda kwa hatua hadi hatua tutafikia mpaka huku. Hizi ni hatua za mbali kidogo kuanzia kwenye 30 kwenda huko. Na Cubase nitafundisha hatua 70. Fuatilia mpaka ufike hapo 70. Utakuwa ni moja kati ya producer wakubwa na wazuri, na pia utakuwa umejifunza mambo mengi, na naamini kabisa nitakutoa mahali pengine kwenda mahali pengine. Kikubwa tu nifuatilie sana kwa makini. Basi tunatengeneza new project. Tunakuja hapa, tunakuja kwenye hii tools. Tukifika kwenye hii tools kuna option hapa tumepewa, tunahitaji kuipa location file, tutaielekeza iende wapi. Mfano kama hapa tunavyoona, mimi nitaielekeza document Cubase project. Baada ya Cubase project moja kwa moja nita create folder langu, nita create file ambalo faili hili ndo hii project itaingia. Kwa nitaandika data kama unavyoona, kisha nitasave. Kwa project zangu zitaenda moja kwa moja kwenye faili data file hii hapa. Baada ya hapo tutakuja hapa tuta create name, tutatoa, tutaandika labda msanii tufanye ni Shedy, kama mimi jina langu hapa nitaandika Shedy, kisha nitapiga create. Create itafunguka frame hii kama unavyopata kuona. Kwa hiyo hapa tayari Cubase yetu itakuwa imefunguka na itakuwa tayari kabisa kuweza kufanyaje, kukamilisha project yetu. Basi tutakuja hapo, baada ya kufungua kuna tools hapa tunaziona, nitazielezea kuanzia hatua 3, lakini nitaanza hatua hii namba 1, nitaelezea hapa file. File kuna kitu kimeandikwa new project, kuna new library, kuna open library, kuna close, kuna save, kuna save as na kadhalika, backup na vitu kama hivyo. Nitaelezea kwa uchache. Tutaanza na new project ambayo tulielezea Mwanzo na mara ya pili nielezee ili tuelewe, kwa maana unaweza ukafungua project kule mwanzo ukaja na huku ukarudia kufungua project, kumbe tayari project umesha. Ukifungua new project itakuja frame hii, ambapo frame hii tayari tushakuwa tumeicreate pale nyuma. Kwa hiyo ukisha create wakati umefungua Cubase, haina haja tena ya kufungua new project, inakuwa tayari imeshajisave project. Utabonyeza shortcut ambayo ni Control na S, Control na S ita save. Itakuhitaji kama hivyo. Control na S ni shortcut ya hapa. Control na S ni shortcut ya neno save hili hapa. Kwa hiyo Control na S ni shortcut. Tunaona hapo tumeandikiwa Control na S, Control plus S, shortcut ya kusave project yako. Okay? Nafikiri tumeelewana vizuri. Kwa hiyo kuja hapo itatuletea hii frame. Ikituletea hii frame tutabonyeza, tutasave hii project kwa kuandika Shade. Wewe utaandika vile ambavyo unaona, lakini mara nyingi huwa tunaandika majina ya msanii au jina la track. Kwa tunaandika jina la msanii, mfano Shade FT featuring labda DJ Max, labda DJ Max, DJ Max. Tutakuja tutaandika song, tutaandika penda. Okay? Tutaandika song na penda kama hivyo, alafu tutapiga save. Kwa project yetu tutaiona hapo imeandikwa Shade featuring DJ Max song napenda. Kwa hiyo tutaanza kucreate hapa, tutakuja kwenye uwanja. Hebu tazama, kuna utofauti wa rangi kati ya hapa na hapa. Utofauti huu nitakuelezea kwa muda mchache. Kwa hiyo hapa tutabonyeza right button kwenye mouse yetu. Baada ya hapo itatokea hiyo option kama tunavyoona, kuna add audio track, kuna add instrument channel, add MIDI track na kadhalika. Kama tunavyoona hizo channel zimeongozana hapo, kuna group na nini, tutaendelea kuelezea. Kwa hiyo tuta add audio track, itakuwa katika mfumo wa stereo, yani left and right. Tutaelezea pia hiyo hatua, left and right maana yake nini, stereo maana yake nini na mono maana yake nini. Lakini kwa sasa hivi kama beats inatoka nje na Cubase, haitengenezwi na Cubase, basi hakikisha umeselect stereo, kisha utapiga okay. Channel yako itafunguka kama hivi. Baada ya kufunguka utachukua beats. Utachukua beats yako, mfano chukua beats yako utaweka kama kwa beats itakaa kama hivyo. Ukishafungua beats channel kama hivyo, beat umeweka na ipo kwenye stereo beat, utakuja kutengeneza channel ya mono channel, ambao hii mono itakuwa ni vocal. Hii ndio itamiliki ile vocal yako, labda ni main vocal au back vocal. Kwa hiyo kama ni verse, basi mimi wanapenda kuweka herufi V hapa kumaanisha kuwa ni verse, na chorus huwa napenda kuweka herufi C hapa kumaanisha kuwa ni chorus. Na nafikiri channel zetu za recording zinakuwa katika mfumo huu. Channel zetu za recording zinakuwa katika mfumo wa mono channel, na channel zetu za beats zinakuwa ni stereo beat, ni stereo. Hapo nafikiri tutakuwa umefanikisha kabisa zoezi zima la hatua ya kwanza. Hii ni hatua ya kwanza kabisa. Jitahidi uwe unarudia rudia mara kadhaa video hii. Jitahidi uwe unarudia rudia mara kadhaa kuitazama video hii ili ikusaidie kuweza kuelewa vizuri. Jitahidi uwe unarudia mara kadhaa ili ikusaidie kuelewa vizuri. Hii ni hatua namba 1 ya matumizi Cubase. Design kama ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa tutorial zingine mpaka hapo tutakapofika tamati ya kuijua Cubase. Mpaka hapo tutakapofika tamati ya kuijua Cubase. Ila zingatia sana sana tena sana, usikose ku like, usikose ku comment, lakini pia